Working God, promise keeper, way maker. He said nothing is too hard for him. Nothing shall be impossible with our God. Amen. Bwana asifiwe. Leo utabarikiwa vya ajabu, utabarikiwa mpaka wa kushangaa, na mwenyewe utabarikiwa mpaka ushangaa. Naomba Bwana akubariki mpaka uanze kulia. Naona baraka unaanza kulia. Haleluya! Machozi ya furaha kwamba kama si Bwana ningalikuwa wapi? Amen. Na maana Bwana anaenda kukubariki vya ajabu mpaka ukatoke machozi ya furaha. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Haleluya. Tuko katika majira ya Mungu kujibu maombi, na lazima tutangaze msimamo. Amen. Majira ya Mungu kujibu maombi, lazima tutangaze msimamo. Kwa hivyo tangaza msimamo, ewe ambaye umechaguliwa na Bwana, wewe ambaye umeitwa na Bwana, tangaza msimamo. Wewe ambaye ni wa imani, tangaza msimamo. Haleluya. Wewe ambaye ni wafalme wa nuru, tangaza msimamo maishani mwako, maana kuna kitu Bwana anataka kutenda maishani mwako. Haleluya. Paulo na Barnaba wakiwa Yerusalemu, wakiwa na manabii wanaomba, wakiwa na walimu wa neno wanaomba, Roho wa Bwana alishuka, na aliposhuka akanena na akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kazi yangu ambayo nimewaitia. Separate for me Paul and Barnabas for the work I have for them, for the work I have prepared ahead of them. Na walipoomba wakawawekelea mikono na wakawatuma kwa mataifa, wakawabariki na wakawatuma kwa mataifa. Wakaondoka Yerusalemu, maana kazi yao haikuwa Yerusalemu, kazi yao ilikuwa kwa mataifa. Elewa mahali ambapo kuna kazi yako, elewa mahali ambapo kuna wito wako, elewa mahali ambapo Bwana amekuandalia. Roho wa Bwana akasema kazi yao haiko Yerusalemu, bali nimewaandalia kazi yao kwa mataifa. Kwa hivyo nitengeeni hao wawili wakaweza kwenda kufanya kazi yao. Haleluya! Kwa hivyo Paulo na Barnaba hata kama watakaa Yerusalemu miaka na miaka, haleluya, huo si mpango wa Roho Mtakatifu. Tangaza msimamo, nasema tangaza msimamo. Roho amekwisha sema kwamba nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi ambayo nimewaandalia. Wakawekelea mikono, wakawabariki, wakawatuma kwa mataifa. Kwa hivyo kama Paulo na Barnaba wataenda kukaa Yerusalemu, hapo si mahali ambapo Roho wa Mungu amewaandalia. Tangaza msimamo. Wanaweza wakafanya kazi kubwa Yerusalemu, wanaweza kuwa na bidii Yerusalemu, lakini hapo si mahali ambapo Roho wa Mungu amewaandalia. Nataka mtu aelewe vizuri na utangaze msimamo, maana unaweza kuwa mahali unafanya kazi kubwa na una bidii ajabu, lakini kumbe Roho aliondoka kitambo, maana kuna mahali alikuandalia. Kwa hiyo bidii yako mahali ambapo alikutoa. Haleluya! Na kazi yako kubwa mahali ambapo alikutoa, it does not profit, haina faida. Amen. Tutangaze msimamo. Ni wapi Roho wa Mungu amekutuma? Ni wapi Roho wa Mungu amekuongoza? Hapo ndipo ambapo kuna faida yako, hapo ndipo ambapo kuna hatima yako, hapo ndipo ambapo kuna baraka yako. Amen. Naenda polepole Ili ukaweze kuelewa. Kumbe si mambo mengi tu nafanya kila mahali. Kumbe si bidii nyingi tu nafanya kila mahali. Haleluya. Haujaitiwa kila mahali. Hata ukiwa mwinjilisti, haujaitiwa kila mahali. Umeitiwa mahali ambapo Roho wa Mungu atakupeleka. Kwa hivyo tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Haleluya. They will become more and more identical to the will of God when they go where the Holy Spirit had prepared for them. Kwa hivyo wanapoendelea kwenda mahali ambapo Roho wa Mungu amewaandalia, wanaendelea kufanana zaidi na zaidi na kusudi la Bwana na mapenzi ya Bwana. Wanaporudi nyuma mahali ambapo Roho wa Bwana aliwatoa, wanaendelea kutokufanana na vile ambavyo Mungu alikusudia maishani mwao. Kwa hivyo tangaza msimamo na usonge mbele. Songe mahali ambapo Roho wa Mungu amekuandalia. Haleluya. Kuhudumu na kuhudumu mahali popote, lakini wacha nikushauri, kuna mahali ambapo Roho wa Mungu amekuandalia. Kwa hivyo utakapofika hapo mahali na ukaanza kuhudumu, mbingu inafunguka na neema inashuka. Haleluya. Mahali ambapo anakutuma, mahali ambapo amekuandalia, mahali ambapo anakuongoza. Haleluya. Hapo ndipo ambapo ukifika hapo mahali mbingu inafunguka na unaona faida ya wito wako. Amen. Abrahamu aliambiwa kwamba leave your country, leave your people, leave your family members, go to a place I have prepared for you. And when you are there, I bless you. I will make your name great. Amen. I bless you. I will make your name great. And whoever curses you, I shall curse. When you are there, ukiwa hapo mahali ambapo nimekuandalia, ukiwa hapo mahali ambapo nimekuchagulia, basi utaona haya mambo ambayo nakunenea yatatimia. Usipokuwa hapo mahali ambapo nimekuandalia, usipokuwa hapo mahali ambapo nimekuchagulia, haya maneno ambayo, haya ahadi ambayo nakunenea haitaonekana. So the more you go where I prepare for you, the more you become my purpose. Hallelujah. Si mtu tangaze msimamo. Simaze mtu atangaze msimamo. Hallelujah. Mbona Abrahamu anaambiwa kwamba aondoke na aende? Kwani hapendi watu wake? Kwani hapendi babake? Kwani hapendi ndugu zake? Kwani hapendi ukoo wake? Lakini kuna siri. Kuna siri ya Mungu kumwambia kwamba leave and go. And never turn back again. I have already prepared for you a place. Go and dwell there. Then I will make your name great. For you are the father of faith. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hallelujah. So you don't have to be like where you are coming from. You are supposed to be where you are going. You are not supposed to be like where you are coming from. But you are supposed to be as where you are going. Ufanane na mahali ambapo Bwana anakupeleka. Ufanane na mahali ambapo Bwana amekuandalia. Haleluya. Bwana asifiwe. I don't have to preach like so and so. I only need to preach like me. Amen. Bwana asifiwe. Haina faida nihubiri kama mtu mwingine, maana mimi si mtu mwingine. Kwa hivyo natangaza msimamo kuwa mimi nikiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Na Kristo akiwa ndani yangu, nikawe mimi. Na wewe naye pia tangaza msimamo ukawe wewe. Haleluya. Usiwe mtu mwingine, usikopi vya wengine. Haleluya. Utokee original. Maana usipotangaza msimamo hautatokea original, utafanana na wengine. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wacha kutamani watu wengine, jitamani wewe mwenyewe ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Maana you are fearfully and wonderfully made.
In Christ Jesus. Hallelujah. Jesus power. Wacha kutamani wengine. Tamani Jesus power because we are another continent.
Hallelujah.
I say we are another continent. Amen. Angalia Revelation vile ambavyo Roho wa Bwana ananena hapa ndio utaelewa haya mambo. Tangaza msimamo. Amen. Kuna wakati ulifika Pius Muiru walikuwa wengi sana. Mliwaona? Nenda kwa matatu, Pastor Pius Muiru. Nenda sokoni, Pastor Pius Muiru. Nenda shuleni, Pastor Pius Muiru. Mnanielewa? Walikuwa wengi sana. Sijui alienda wapi siku hizi. Kuna wakati Reinhard Bonnke walikuwa wengi sana. Haleluya. Hawajui kwa nini huyu Mjerumani bwana anahubiri akisema hii hii. Sasa wahubiri wakaanza wakihubiri hii hii. Sasa hujui kwa nini wanafanya hivyo. Yeye anapenda suspender. Walinunua suspender. Wahubiri walinunua suspender. Wakifikiria kwamba hapo ndio kuna upako. Hapana. Be you.
Hallelujah.
Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Rose Muhando ni Rose Muhando. Wewe ni wewe. Haleluya. Ingia kwa upako wako. Ingia kwa neema yako. Na Mungu atakuinua. Nasema na Mungu atakuinua. Stop copying people. Nyumba ya jirani, nyumba ya jirani. Nyumba yako ni yako. Ya shemeji ni ya shemeji. You have your own life. I say you have your own life. Amen. Look at Revelation. Let me read two. To the angel of the church in Ephesus. The what? Look at chapter 3. And the angel of the church in Sardis, write. Amen. And the angel in the church of Sardis, write. Hallelujah. Look at the 2, verse 18. And the angel of the church in Thyatira, write. And address angels. Look at 3 verse 7. And the angel of the church in Philadelphia, write. Hallelujah. He addresses the angel of every church. And he said, the angel of the church of Philadelphia, write. The angel of the church of Sardis, write. Hallelujah. The angel of the church of Ephesus, write the following. Makanisa saba wakiwa na malaika saba, na ni malaika wa Mungu ambaye ananena na Yohana kwamba na malaika wa kanisa fulani na mwandikie hivi, na malaika wa kanisa fulani na mwandikie hivi. Haleluya! Makanisa yakiwa saba, lakini Bwana akatofautisha kwamba kuna makanisa saba. Haleluya! Hakujumulisha na akasema kanisa langu andika hivi, hapana. Kanisa la Efeso andika kwa malaika wa kanisa la Efeso mwandikie hivi. Philadelphia mwandikie hivi. Bwana asifiwe. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Ijapokuwa kanisa la Yesu, lakini si makanisa yote yatafanana. Unanielewa? Msingi ni mmoja, hakuna msingi mwingine. Ijapokuwa msingi ni mmoja ambaye ni Yesu, lakini makanisa yote hayatafanana. Amen. Unanielewa vizuri? Nasema makanisa yote hayatafanana. Methodist haifanani na JCC. Amen. ACK haifanani na AIC. Jesus Power haifanani na Methodist. Haleluya. Bwana asifiwe. Jesus Power inafanana na Jesus Power. ACK na ACK, JCC na JCC. Haleluya. Lakini wote msingi ni mmoja. Kwa hivyo kila ambacho kinafaulu mahali fulani si kila.
Ambacho kitafaulu mahali kwako, unless Roho wa Mungu amethibitisha. Nasema unless Roho wa Mungu amethibitisha. Haleluya! Kama nitaenda nikaweze kuomba vile ambavyo vinatendeka kwingine pasipo Roho wa Mungu kunituma nikaweze kuomba vile ambavyo vinatendeka wakifaulu, nilete Jesus Power, I am chasing the wind. I say I'm chasing the wind. Bwana asifiwe. Maana kuna vile ambavyo mambo hayatafanana, kuna misingi ambayo itafanana, lakini kuna vile ambavyo mambo pia hayatafanana. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Kwa hiyo Jesus Power ni Jesus Power. Amen. Na Methodist ni Methodist. Haleluya. Vile ambavyo Roho wa Mungu anaweza akatembea hapa, si vile ambavyo Roho wa Mungu anaweza kutembea mahali kwingine, lakini ni Roho wa Mungu mmoja. Paulo anasema Roho ni mmoja, lakini manifestation na kazi yake itakuwa ni tofauti. Amen. Vile ambavyo napanga ibada wakifaulu, si vile ambavyo tutapanga tufanane nao na tufaulu. Tutapanga kulingana na Roho Mtakatifu ili tukaweze kufaulu. Amen. Si mtu atangaze msimamo. Mimi natangaza msimamo, wewe nawe pia tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Haleluya. Nasema tangaza msimamo. Amen. Kondoo husikia sauti ya mchungaji wake. Kondoo husikia. Kila kondoo ako na mchungaji wake, na kila kondoo husikia sauti ya mchungaji wake. Amen. Kondoo wa Yesu husikia sauti ya Yesu. Wale wa Mungu husikia sauti ya Mungu. Wale wa dunia husikia sauti ya dunia. Wale wa mwili huenda na mwili. Wale wa roho huenda na roho. Wale wa mwili huzaa vya mwili. Wale wa roho huzaa vya roho. Tangaza msimamo uko wapi? Amen. Nasema tangaza msimamo uko wapi? Angalia Yohana 10. Yohana 10:26 hadi 27. Ni wakati wa kutangaza msimamo. John 10:26. Kuna mwimbaji aliimba akasema hatufanani. Amen. Na ni kweli hatufanani, lakini zote ni wa Mungu. Hatufanani. Amen. Amen. Hatufanani. Tena 26. Tangaza msimamo wewe ambaye umeokoka. Kondoo anajua sauti ya mchungaji wake. But you do not believe because you are not my flock. Ama yake nasemaje? But you do not believe because you are not my flock. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. I give them eternal life, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand. My Father has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. I and the Father are one. But you do not believe me because you are not part of my flock. Yesu akawaambia makundi na makundi, wakiwa 5,000, wakiwa 10,000, kwamba hamniamini kila ambacho nawanenea, maana nimebeba uzima, nimetumwa na Baba, na kwa sababu nyinyi si wangu, hiyo ndio sababu hamwamini kila ambacho nanena. Amen. Yesu alikuwa na ufunuo, aliona watu ni wengi sana, umati wa watu ni wengi sana, na akaangalia na akashindwa, kwa nini hao watu nawanenea na hawasikii, na wanenea hawaamini? Na Kumbe hawa si wangu. Haleluya. Akasema hamuniamini kwa sababu nyinyi si wangu, nyinyi si wale ambao Bwana amenipa. Ijapokuwa mko wengi, ijapokuwa mko na bidii, ijapokuwa mumeweka bidii ya kunifuata mahali ambapo nilipo, ijapokuwa mnaonyesha kwamba mmeamini, nyinyi si kondoo wangu. Haleluya. Kondoo hujua sauti ya mchungaji wake. Wajua hii inanipa nguvu. Haleluya. Kumbe unaweza kuona watu wengi sana na si wako, na unasumbuka na unasumbuka, unapanda na pressure. Kumbe hao watu ambao ni wengi si wako. Yesu akaelewa, mko wengi lakini si wangu, maana wangu ni wachache na wajua. Nikiongea wanasikia, nikiwaita wanaitikia, nikiwaonya wanasikia, nikiwashauri wanatii, maana hao ni wangu. Amen. Mimi naombea wachungaji. Haleluya. Bwana akupe kondoo wako. Bwana akuletee kondoo wale ambao ni wako. Yesu anasema wale ambao Baba amenipa, wale ambao Baba amenipa wanasikia, wanasikia, na wapa uzima wa milele, na wapa uzima wa milele, hawezi wakapotea. Maana hakuna yule ambaye kuna nguvu na mamlaka kuninyang'anya kutoka mikononi mwangu, maana nimepewa na Baba, na hakuna yule ambaye anaweza kumnyang'anya Baba, maana mimi na Baba ni kitu kimoja, ni wamoja. Haleluya. Washirika wapende kusikia hii. Haleluya. Si kondoo wote ni wako. Mchungaji, sikia mahali ambapo ulipo. Amen. Si wote. Nasema si wote. Kwa hivyo usipandwe na pressure mambo yanapoharibika. Wengine si wako, na maana si wako inadhihirishwa kwamba si wako utakapoona mishale, utakapoona mawe. Haleluya. Utakapoona wanakaa vikao vikao na vikundi vikundi, maana si wako. Hata wako pia wanaweza kukaa, lakini wakikaa hawatatoka. Amen. Nasema hata wako pia wanaweza kukaa vikao, lakini wakikaa hivyo, Roho wa Mungu atawashughulikia, watajirudia. Lakini wale ambao si wako, hata Roho wa Mungu hana shughuli nao. Amen. Kwa hivyo omba sana mchungaji mahali ambapo ulipo, na mimi pia naomba sana Jesus Power kwamba Bwana anipe wale ambao ameandaa kwa ajili ya Jesus Power, wakawe ndio wengi, wakawe ndio wengi, wasiwe wachache. Maana kwa makanisa mengi utakuta kwamba kondoo wale ambao si wa hapo ndio wengi, na wale ambao ni wa hapo ni wachache, ili wale ambao ni wengi wafinyilie wale ambao si wa, ili wale ambao ni wengi ni si wa hapo wafinyilie wale ambao ni wachache na ni wa hapo. Hii injili hampendi kusikia, mtasikia leo. Amen. Nasema mtasikia leo. Haleluya. Yesu anasema kondoo kusikia sauti ya mchungaji wake. Na wengine tuko na viongozi ambao si wetu. Amen. Kiongozi ambaye si wako atakutatiza. Maana hataona kila ambacho unaona. Hata ile ni neema yako. Hata ile hamtafaana kwa roho. Wewe ukiona kwa roho, yeye anaona vitu vingine. Wewe ukiona kwa roho, anaona vitu vingine. Wewe ukiona njia ya roho, anaona njia ya mwili. Maana si kiongozi wako. Naomba viongozi watoke kwa Mungu, kwa kila mchungaji all over the world. Watu wamenyamaza mbii. Haleluya. Hii ndio gospel. Maana hii inachanganya watu. Wachungaji wako na pressure. Wachungaji wako na hata attack. Kwa nini? Kwa sababu ya kanisa. Hilo kanisa ni lako kweli. Ulipewa na Mungu. Yaani Mungu akupe watu alafu akupandie pressure. Mungu akupe watu alafu akupandishe moyo. Hapana. Sasa hii injili inakuwa namna gani? Amen. Si injili inakuwa nyingine. Hapana. Mungu hawezi kunipa watu ambao watanipa pressure. Hawa walitoka kwa Mungu kweli? Ama kuna kitu mahali mimi sijaelewa. Haleluya. Maana Mungu ni Mungu wa mpangilio. Wito unakuja na neema. Haleluya. Uliitiwa nani? Nani ambaye uliitiwa? Maana umepewa neema kwa ajili yake. Naye yule ambaye uliitiwa kwa ajili yake amepewa neema kwa ajili yake. Kwa hiyo mnapokutana mnafaana. Amen.
Kondoo wa Jesus Power semeni amen. Wale wasio wa Jesus Power semeni amen. Maana mko na zizi lenu mahali. Hakuna mtu amesema amen. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo hakuna upungufu Jesus Power. Amen. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Haleluya. Tunabarikiwa. Mimi nabarikiwa sana. Yaani imenibariki. Haleluya. Haustahili kuingia pressure kwa wito wa Bwana. Kama umetii vizuri, kama umeongozwa vizuri, haleluya. Maana ni kwa neema. Maana ni kwa neema. Mimi nakataa pressure. Haleluya. Nakataa kubebana na washirika. Nakataa kuumwa na kichwa kwa sababu ya ushirika, maana si wangu, ni wa Mungu. Haleluya. Hata kama wale kondoo ambao wako hapa ni wengi, ni wengi wale ambao si wa hapa. Sipandi na pressure, maana Mungu anajua ni kwa nini aliwaleta. Amen. Sasa usiangalie Jesus Power tu, hata kwa maisha yako pia. Kuna watu wale ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Na kuna watu wale ambao Mungu hakuwaandaa kwa ajili yako. Lakini hao ndio wako karibu kushinda wale ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili yako. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo tangaza msimamo na ujielewe na uelewe kwamba haya mambo wale ambao Bwana hakuandaa kwa ajili yako ndio watakuwa wengi, ndio watajifanya kuwa ni marafiki wa karibu, kumbe wanakuja kuharibu. Na wakiharibu utaumia, maana utasema sikudhania fulani na fulani angalinitenda haya. Kwa nini? Kwa sababu kudhania hakuwa wako, hakuandaliwa na Mungu, na maana amekuja na msumari, akikudunga unaingia sawasawa, maana ule msumari haukuwa na neema. Haleluya. Unafunguka macho lakini. Amen. Tangaza msimamo. Maana si rahisi pia ukae peke yako na watu wale ambao Bwana amekupa. Si rahisi. Amen. Utakuta kwamba kuna mchanganyiko. Kwa hivyo wale ambao si wako ni 90%, wale ambao ni wako ni 10%. Kwa hivyo usipoelewa ukaingia kwa maombi, picha ambayo Mungu alikuwa nayo haitaumbika. Picha ambayo Mungu alikuwa nayo haitafanyika, na kuombea mapenzi ya Mungu yakaweze kutimia maishani mwako. Lakini tangaza msimamo. Anasema tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Kila ambacho kimejaa ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinatoka nje. Tangaza msimamo. Haleluya. Watu hawapendi kuokoka. Watu hawapendi kuja kanisani, maana wanaona watu wa kanisani watu bure. Wanaona watu wa kanisani watu fake. Watu hawapendi kuajiri watu ambao wameokoka, maana wanasema ni wazembe, hawawezi kufanya kazi. Tumeharibu jina la Yesu. Amen. Anasema huyo wa kuokoka huyo akaanza kuomba. Baada ya kufanya kazi anaomba. Na kuomba si mbaya, lakini wajua umeingia kazini, kazi ni ya mwenyewe, tutafute masaa yale ambayo utaomba. Lakini yeye kula kutwanga ndimi, hakuna kazi ambayo inafanyika. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Kila ambacho kimejaa ndani ya moyo wako ndicho ambacho kitaonekana nje. Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao. Mtawajua kwa matunda yao. Utajulikana kwa matunda yako. Tutajulikana kwa matunda yetu. Haleluya. Maana matunda hayafichi. Kila ambacho kimejaa ndani ya moyo wako. Nini ambacho kimejaa ndani ya moyo wako? Nini ambacho kimejaa kwa moyo wako? Maana hicho ndicho ambacho kitaonekana nje. Maana hicho ndicho ambacho kitakuwa ni matunda. Umejaa nini ndani ya moyo wako? Wewe mtumishi wa Mungu umejaa nini? Wewe kiongozi umejaa nini? Wamama umejaa nini? Na wazee umejaa nini? Maana kila ambacho kimejaa ndani ya moyo wako kitaonekana nje. Bwana asifiwe. Nasema hicho ndicho kitaonekana nje. Hey, ana roho mbaya. Hey, ana moyo mbaya. Si mnasikia? Maana amejaa. Amejaa ndani. Na akijaa ndani kinaonekana nje. Haleluya. Huyu ni wa hasira, maana hasira imejaa ndani. Huyu ni wa wivu, maana wivu umejaa ndani. Huyu ni wa fitina, maana fitina imejaa ndani. Moyo wako umejaa nini? Amen.
Asifiwe. Ndio naona watu wanatoroka kanisa na anasema kanisa ni moyo, wacha nikae nyumba. Maana kuna mtu amesababisha kile kimejaa ndani yako kitaonekana. Naomba ukajae Roho Mtakatifu, naomba ukajae wema wa Bwana, naomba ukajae mazuri ya Bwana. Yesu akasema mti mzuri utazaa matunda mazuri na mti mbaya utazaa matunda mabaya. Na akasema mti mbaya hawezi ukazaa matunda mazuri. Mti ambao ni mbaya hawezi ukazaa matunda ambayo ni mazuri, maana watajulikana kwa matunda yao. Mtu mbaya hawezi kuzaa mazuri. Amen. Unless Bwana ambadilishe, unless Roho amshukie. Na mtu mzuri hawezi kuzaa mabaya unless mambo yabadilike, unless apinduliwe ili atoe picha ambayo si yake. Lakini Bwana anasema kwamba mti mzuri unazaa matunda mazuri, mti mbaya unazaa matunda mabaya. Kiongozi mzuri anazaa matunda mazuri, kiongozi mbaya anazaa matunda mabaya. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona kiongozi yeyote anazaa matunda mabaya, elewa kwamba mtu huo ni mbaya. Ukiona kiongozi anazaa matunda mazuri, elewa kwamba huo mti ni mzuri. Amen. Tunatangaza msimamo. Anasema tunatangaza msimamo. Haleluya. Huwa nawashauri kwamba mtumikie Bwana ukiwa na moyo safi. Tumikia Bwana ukiwa na moyo safi, ukiwa na kitu kinaitwa clean heart. Clean. Moyo safi. Moyo safi. Si moyo wa kudanganya. Si moyo wa kufeki, hapana. Lakini moyo ambao ni safi. Daudi akasema, niumbie moyo safi. Bwana, naomba uniumbie moyo safi. Maana huu moyo ambao niko nao si moyo ambao napenda. Siombi ubadilishe moyo wangu, hapana. Naomba uniumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka bondeka, moyo wa msamaha. Bwana, niumbie moyo safi. Si Bwana atuumbie moyo safi? Si Bwana atuumbie moyo safi? Haleluya. Moyo safi, matunda safi. Moyo safi, matokeo safi. Amen. Revelation 22. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Revelation. That's the book of Revelation 22. Amen. Revelation 22 verse 10. Tangaza msimamo wako. And he said to me, do not seal up the words of the prophecy of this book, for the time is near. Yesu anaweza kurudi saa hii kabla hatujamaliza ibada ya kwanza. Kwa hivyo tangaza msimamo, uishi maisha mazuri. Let the evildoer continue to do evil, and the filth continue to be filthy, and the righteous continue to do right, and the Holy One continue to be holy. Behold, I am coming soon, bringing my reward with me, to repay everyone for what he has done. I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Yesu anasema na mtu atangaze msimamo. Yule ambaye ananiamini, yule ambaye anasema Bwana, Bwana, yule ambaye anakiri jina langu na akaweza kutangaza msimamo, aliye mbaya na aendelee kuwa mbaya. Wajua anamaanisha Revelation. Ni conclusion anafanya, maana ameongelesha kutoka chapter 1 Wakati wangu uko karibu. Na mtu mzuri aendelee kuwa mtu mzuri, wa kutenda mabaya aendelee kutenda mabaya, wa kutenda mazuri aendelee kutenda mazuri, maana niko njiani, niko karibu kuja, na nitalipa kila mtu kulingana na matendo yake. Amen. Kulingana na anasema na mtakatifu aendelee kuishi maisha matakatifu. Amen. Na mwenye dhambi, mimi napenda hii. Na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi. Yaani apendelezi. Anasema apendelezi. Na mchawi endelea kuroga watu. Maana ametangaza I'm coming. I am coming soon. I am coming. Na anamwambia Yohana, don't seal up the book. Don't close the book. Usinyamazie kana kwamba kuko na miaka mingine milioni ngapi. Hapana. Leave the book open. Leave the book open. Na watangazie na wahubirie. Don't close the message. Amen. Kwamba aliye mchawi endelea. Kwamba aliye mzinifu endelea. Kwamba aliye na wivu endelea. Kwamba aliye na fitina endelea. Kwamba aliye na masengenyo endelea. Maana Bwana anasema naja upesi na nitalipa kila mtu kulingana na kazi yake mwenyewe. Si ni nzuri? Wajua tumesema kama oh, usifanye, usifanye. Ah, Yesu amesema fanya. Endelea. Haleluya. Mimi naingia kwa viatu vya Yesu. Sema naingia kwa viatu vya Yesu. Amen. Maana amewaonya, amewaonya, amewaandikia, anafunga kitabu kwa kusema yule ambaye ako na sikio amesikia. Yule ambaye hana sikio hajasikia. Kwa hivyo aendelee kufanya kile ambacho anafanya, lakini siku yaja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Si mtu atangaze msimamo. Haleluya. Yaani umeokoka, lakini wewe na dunia ni kitu kimoja. Yaani Mungu anakutumia wewe mtumishi wa Bwana, lakini wewe na ulimwengu ni kitu kimoja. Yesu akasema sitapembeleza, tangaza msimamo. Ukiendelea endelea kabisa. Ukibadilika badilika kabisa. Lakini jua kwamba nacho. Amen. Bwana asifiwe. Kuomba hauombi. Neno hausomi. Haleluya. Sasa utafaulu namna gani? Nasema utafaulu namna gani? Tutangaze msimamo. Nasema tutangaze msimamo. Mimi natangaza msimamo. Nasema mimi natangaza msimamo. Bwana asifiwe. Akasema yule ambaye anadanganya aendelee kudanganya. Yule ambaye anaishi maisha kuwili kuwili, endelea kuishi maisha kuwili kuwili, double double dealing. Uko kwa giza, uko kwa nuru. Uko kwa Yesu, uko kwa miungu. Uko kwa nguvu za Mungu, uko mahali kwingine. Yesu anasema continue, but remember I am coming soon. Amen. Mnapenda pokea pokea, leo hakuna pokea. Leo ni watu watangaze msimamo. Maana hata Yesu anakuja kanisa lile ambalo halina mawaa. Haleluya. Sasa upokea alafu umpoteze Yesu. Wewe tangaza msimamo. Umesimamia nini? Umeamini nini? Tujiite mkutano na Mungu wako. Au jiite mkutano wewe na wewe. Weka Mungu kando. Amen. Wewe na wewe kwa. Ukisema wewe na wewe utafute Mungu sasa. Mkawe na mkutano. Haleluya. Leo tunaokoka. Ah, nasema leo tunaokoka upya. Tangaza msimamo. Sasa mimi pia nakupa ruhusa vile ambavyo Yesu aliwapa ruhusa. Na ametupa ruhusa kwamba endelea. Endelea kwa kile ambacho endelea. Maana uko na masikio, uko na sikio, wewe endelea. Yesu anasema naja upesi. Hata nini? Naja upesi. Na mtu atangaze msimamo. Na mtu atangaze. Amen. Unaenda wapi na unatoka wapi? Tangaza msimamo. Bwana amekuitia nini na unafanya nini? Tangaza msimamo. Bwana amekuitia nini na uko wapi? Tangaza msimamo. Mtu nisaidie, sema tangaza msimamo. Haleluya. Amen. Maana hii safari wapendwa si rahisi. Paulo akamwambia mwanaye Timotheo kwamba mwanangu, tangaza.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda baba zao wa kiroho sana. Amen. Ni vizuri. Amen. Lakini kuna wakati utasimama peke yako. Nasema kuna wakati utafika utasimama peke yako na Yesu. Na kama hujajenga misuli, hapo ndipo utaona mambo. Kama hujajenga imani, hapo utakutana na mambo. Lakini kama umeweka misingi sawasawa, wakati wa kusimama peke yako na Yesu, utasimama. Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba sitakuwa karibu na wewe, lakini kuna mwanamume mmoja anaitwa Alexander mfua chuma, alinitenda maovu, na mwanangu, tangaza msimamo and be careful, be on the alert because of this one man called Alexander the coppersmith. I know he is in your midst. I know he is your member. I know he is your leader. But be careful with this one man called Alexander the coppersmith. He did me so much bad. He did me so much evil. Na akasema Mungu mwenyewe na akamlipe. Alexander wapendwa wapo. Nasema Alexander wako wengi. Kwa hivyo tangaza msimamo, utakutana na Alexander. Alexander anapokuja mbele yako, anapokupangia mabaya, usipokuwa umetangaza msimamo, hapo ndipo utaona mambo. Na mimi sitaki uone mambo. Haleluya. Nataka uone ushindi. Kila kanisa liko na Alexander. Amen. Nasema kila kanisa liko na Alexander the Coppersmith. Kila jamii iko na Alexander the Coppersmith. Amen. Kila mahali ambapo unafanya kazi kuna Alexander the Coppersmith. Atakuchongea, atakuharibia CV, atahakikisha kwamba mambo yako yametumbukia. Usipotangaza msimamo na Yesu, nani atakaye kutetea? Timotheo akaambiwa kwamba huduma mwanangu si rahisi. Huduma mwanangu si barabara ambayo ni nyeupe. Huduma mwanangu imejaa milima, imejaa machozi, imejaa uchongo, imejaa mishale. Mwanangu, be on the alert na utangaze msimamo, ili anapoonekana ukawe na misuli, ili mwingine kama huyo anapoonekana ukawe na stamina, ili usizimie. Amen. Bwana asifiwe. Si Mungu akusaidie. Nasema si Mungu akusaidie. Yesu alisema kabla mtu atajenga nyumba na aweke hesabu ya gharama. Aweke nini? Aweke hesabu ya gharama. Msingi utalichukua nini? Na kuinua italichukua nini? Na paa. Haleluya. Na fundi wa kujenga na material italichukua nini? Yesu anasema asije akaweka msingi na akashindwa kujenga, na mwishowe kikawa ni kicheko kwamba aliweka msingi, hakuwa na uwezo wa kujenga, hakuwa na uwezo wa kukamilisha. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wewe ukatangaze msimamo, wewe ambao umeitwa, ukaweka gharama kwa sababu ya wito wako, weka gharama kwa sababu ya kusudi la Bwana, ukaweka hesabu vile ambavyo Mungu amekuita kufanya. Kabla hujafanya, weka hesabu. Nasema weka hesabu, weka hesabu ya gharama, maana haya maisha si rahisi wapendwa. Nasema haya maisha si rahisi. Haleluya. Nasema haya maisha si rahisi. Hii njia ni nyembamba na waipatayo njia nyembamba ni wachache. Nasema hii njia ni nyembamba na waipatayo njia nyembamba, Yesu anasema ni wachache. Weke hesabu. Nasema weke hesabu. Haleluya. Nani alikwambia kwamba kwa Mungu ndio kuna ubwete? Nani alikwambia hiyo? Nakuuliza, nani alikwambia kwamba kwa Mungu ndio kuna ubwete? Yaani wewe unadhania tu. Nani alikwambia hivyo? Angalia manabii. Haleluya. Angalia mitume. Angalia wale ambao ni wa imani walitutangulia. Angalia maaskofu wale ambao Bwana asifiwe. Nasema hii njia ni nyembamba. Yesu akasema leo hakuna miujiza, leo hakuna mikate, leo hakuna chochote ambacho mtaona. Mtakula mwili wangu, mtakunywa damu yangu, la sivyo hakuna haja kunifuata. Wakasema you mean it? Akawaambia I mean it. You either drink my blood, eat my flesh, or you have no place here. Wakasema hai, mafundisho magumu. Leo umebadilika, leo hutendi miujiza, unasema tule nyama yako, tunywe damu yako. Mafundisho gani hayo? Umeanza kupotoka. Neno la Mungu linasema kwamba from that time many of his disciples left him. Walienda. Kumbe Yesu alikuwa anawaambia kwamba tangazeni msimamo, msije mkawa 10,000 na kumbe mbingu hamwendi. Leo nataka kupima ule upendo ambao huwa mnashindwa kuniambia mwalimu, mwalimu, because every time they say, Rabbi, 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 Rabbi. Akasema leo hakuna mambo ya Rabbi. I want to know if really you are my follower, if really you are my disciple. Hallelujah. Na akapima, akapima na hiyo akawaambia leo ibada ni kunywa damu yangu na kula mwili wangu. Wakasema tunaondoka, hatutarudi tena. Neno la Bwana linasema kwamba waliondoka na hawakurudi tena, wakaenda wakabaki 12. Wakabaki. Saa ingine ni vizuri pia upime. Haleluya. Nasema saa ingine ni vizuri upime yule ambaye ni wako, yule ambaye ni wako. Kama ni rafiki, pima. Haleluya. Akitoshea kipimo sawa, akishindwa kipimo sawa. Yesu akapima na akaelewa, haha, kumbe hawakuwemo. Kumbe 12 pekee ndio ambao Bwana amenipa, na wakazalia, hawakuondoka. Amen. Tangaza msimamo. Mwambie jirani, tangaza msimamo. Kwa Mungu si rahisi wapendwa, na wito pia si rahisi. Haleluya. Nasema kwa Mungu si rahisi na kwa wito pia si rahisi, lakini kwa neema. Ndipo Yesu akasema mngojee Yerusalemu mpaka ule wakati mtapata nguvu, maana haya mambo yanahitaji nguvu. Wakati Roho Mtakatifu atawajilia awape nguvu, maana haya mambo ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wa mtu. Nasema si kwa uwezo wa mtu. Amen. Wale ambao mko kwa ndoa, amen, nawapatia free advice. Amen. Alafu mtanunulia soda baadaye. M-Pesa. Amen. Mtutumane. Haleluya. Nani alikwambia kwamba ndoa ni peremende? Nani alikwambia hivyo? Amen. Nani alikudanganya kwamba ndoa ni peremende? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao mko, wale ambao unatamani kuingia hapa. Bwana asifiwe sana. The word of God says the two shall become one flesh. The two shall become. Haisemi the two will become one soul. Haisemi the two will become one spirit. Hallelujah. But you can be in the same spirit, but not one. Amen. Kama ingekuwa ni one sasa mtaenda kwa Mungu kama one. Unajua kwa Mungu mtaenda as individuals, not as husband and wife. Yesu akasema mbinguni hakuna husband, hakuna wife. Unaenda as individual. So it is the flesh that becomes one, not the soul, not the spirit. Hallelujah. Unanielewa vizuri? Na mtatofautiana na mtakosana. In as much as you are one flesh, you are not one soul. In as much as you are one flesh, you are not one spirit. Mutakosana, mutatofautiana. Haleluya. Na kama utatangaza msimamo, utafika mahali huoni kitu, utafika mahali huelewi hata umefika wapi na unatoka wapi. Lakini ukielewa tena kufundisha kwamba ndoa si peremende, hapana. Upendo wa ndoa si peremende. Amen. Haleluya. Upendo wa ndoa si kikombe kimoja, kunywa nipatie nini, ni sawa. Unanifuata vizuri? Na wache kulala kama unalala, amka. Utalala na uko katika kutangaza msimamo, na huo usingizi unakuchukua saa hii.
Huyo ni Roho wa Mungu kweli. Amuka! Haleluya! Utapitwa namna gani? Mimi sijui kama nitahubiri tena kutangaza msimamo. Ni leo. Kwa hivyo macho kavu na uweke masikio wazi. Haleluya! Upendo wa ndoa. Amen. Si kikombe kimoja. Amen. Si kula ndizi moja peke yake. Amen. Si nishikie hadi baka huko na mimi nishike huko. Haleluya. Mimi mnaingia vizuri. Na mnakaa hivi ni kama au kukubebea watakubebea. Amen. Lakini huo si upendo. Amen. Huo ni mwanzo wa upendo. Huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo wa upendo. Mtu aelewe hii atapona. Nasema ni mwanzo wa upendo. Haleluya. Si cheka tucheke, ni mwanzo wa upendo. Haleluya. Amen. Lakini upendo wenyewe ni wakati ule ambao yule ambaye unampenda hataki kuongea na wewe. Maana wengi mnasema hapa, sasa upendo wenyewe unaanzia hapo sasa. Wakati ule ambao kwa mnakunywa kikombe kimoja na mnakula ndizi moja na mnabebeana handbag, wakati ule ambao hataki kuongea na wewe, upendo unaanzia hapo sasa. Maana upendo una uvumilivu. Kwa hivyo kama unapenda kweli, utavumilia mpaka wakati ambapo atapenda kuongea na wewe tena. Haleluya. Leo tumepatikana. Hapo ndipo upendo wa ndoa unaanzia. Amen. Wakati ule ambao mnatofautiana, lako wanaweka kando, lako wanatupa mbali. Haleluya. Hapo ndipo upendo wa kweli utaanzia. Maana utavumilia. Maana utavumilia. Hamutakosana kwa sababu lako limetupa. Hamutakosana kwa sababu lako haliwezi kuingia. Haleluya. Hapo ndio upendo wa kweli utaanzia. Utampenda hivyo hivyo na utavumilia hivyo hivyo. Amen. Wakati anaingia na hakuna kuongeleshana. Haleluya. Hapo ndio upendo unaanza. Amen. Hii ya mlangoni hii, sweetheart, how was your day? Ni nzuri. It's the beginning of the journey. Sio kama nafundisha mtu, it's the beginning of it. Lakini ule wakati atapita fya na hataki kuongea na wewe, hapo ndio upendo wa kweli unaanzia hapo sasa. Amen. Maana kama utaelewa hili itakusumbua na mtasumbuana. Amen. Utajaribu kutafuta ni kwa nini imetendeka na kufundisha. Hapo ndio upendo wa kweli unaanza. Upendo wa kweli unaanza wakati ule ambao unachelewa kwenda kazini. Yeye hataki kuamka. Hataki kufanya nini? Amen. Hawataamka kila siku. Saa ingine waamke. Amen. Bwana asifiwe. Hapo ndio kuna upendo wa kweli. Utavumilia na utapenda vivyo hivyo. Amen. Kwa hivyo tangaza msimamo na uweke hesabu. Sema tangaza msimamo. Ukiona watu wamekaa miaka 20, ukiona watu wamekaa miaka 50, ukiona watu wamekaa miaka 40, kuna mambo wamevumilia, kuna mambo wamemeza, kuna mambo wamepuuza. Haleluya. Ili wafike mahali ambapo wamefika. Amen. Si mtatuma pesa sasa? Ndio. Amen. Maana mtu ameondoka kwa pressure. Mtu ameondoka. We are human beings. Haleluya. Leo tunaweza kuamka hivi, kesho tukaamka vingine. Haleluya. Sasa ulipoelewa, hizi taa utapoteza dira kwa roundabout. Amen. Na uwe mtu wa kusoma pia. Uwe mtu wa nini? Uwe mtu wa kusoma. Unasoma majira. Haleluya. Unasoma weather, unasoma network. Maana Bwana ametupa roho ya hekima. Roho ya hekima. Usiweke petroli mahali ambapo kuna moto. Haleluya. Nasema usiweke petroli mahali ambapo kuna moto. Bwana ametupa hekima. Tunaenda kufaulu.
Tunaenda kufaulu. Haleluya. Nani ambaye alisema kwamba ukiitwa na Mungu kwa hivyo umefika? Wapendwa, nani alikwambia wito ni rahisi? Wewe ambaye unavunjika moyo, wewe ambaye umeamua kwamba kazi ya Bwana hufanyi tena, wewe ambaye umeamua kwamba nafunga kanisa, wewe ambaye umeamua kwamba naenda kuuza vyombo. Nani alikwambia kwamba wito ni rahisi? Bado kuna mtu alikudanganya. Ulipomwitikia Bwana, kuna mtu alikudanganya kwamba mambo yatakuwa rahisi, kwamba kanisa itakuwa ni rahisi, kwamba ukiitwa na Mungu uko na neema, mambo yatakuwa rahisi. Hapana. Amen. Si rahisi. Mwambie jirani wito si rahisi. Mwambie jirani wito si rahisi. Haleluya. Ezekieli akaambiwa, nabii wangu sikia, jioni hii mke wako atakuondokea, na akikuondokea hakuna kulia, akikuondokea hakuna kunyoa nywele, hakuna kula chakula kwa wale ambao wanaomboleza. Haleluya. Wito nini? Wito. Na ndio unaona watu wale ambao wanarukia rukia kwa wachungaji. Bwana pesa, Bwana wasamehe. Wito si rahisi wapendwa. Haleluya. Jana naambiwa na Mungu kwamba kuna balaa inakuja, lakini ukawe na msimamo, ukawe na stamina. Haleluya. Usipoteze dira, ukasimame, maana ni mtumishi wako. Amen. Ungekuwa wewe Ezekiel ungefanya namna gani? Anaambiwa kwamba utalala kwa upande wa kushoto. Utasoma Ezekiel 4. I don't know how many days. Very many days. Akishamaliza lala upande wa kulia, na utakuwa unaletewa chakula hapa. Hakuna kugeuka huku, vile ambavyo umelala mpaka hizo siku ambazo nimekuamrisha siishi, ndio utageuka upande mwingine. Wito si rahisi. Tangaza msimamo wewe ambaye umeitwa na Mungu. Haleluya. Safari ya mtu ambaye ameitwa na Mungu si rahisi, na wafananangi mapema na kusudi la Bwana. Nasema watu wale wameitwa na Mungu hawafananangi mapema na kusudi la Mungu, wanafanananga vitu vingine kabla hawajafanana na kusudi la Bwana. Kwa hivyo lazima uvumilie. Amen. Nasema lazima uvumilie. Sijui kama niko na mtu ambaye ameitwa na Mungu Jesus Power. Si kubariki. Nasema si kubariki. Isaya, tembea bila nguo, tembea bila viatu, miaka 3 nabii anatembea, anatembea bila viatu, anatembea bila nguo. Wito wapendwa ni wa neema, sawa, lakini si rahisi. Tangaza msimamo, tangaza msimamo. Wewe ni nabii, tangaza msimamo. Wewe ni mchungaji, tangaza msimamo. Wewe ni mtume, tangaza msimamo. Mwalimu wa neno, tangaza msimamo. Maana si rahisi, maana si rahisi. Yaani nabii wa Mungu miaka 3, watu wanamchekeleanga tu, wanasema na huyu naye hata kama ni hivyo, yaani miaka 3 angeenda mwaka mmoja sawa, lakini mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ni wito aina gani huu? Huu ni wito aina gani? Lakini Mungu amenyamaza tu. Kwa hivyo tangaza msimamo, na mimi pia natangaza msimamo, maana kazi hii si rahisi, ni ya neema sawa, lakini wapendwa, si rahisi. Usipotangaza msimamo utashindwa. Amen. Eliya akatamani kufa na akamwambia Bwana, tusiongee tena mambo ya wito, mimi na wewe tusiongee tena, nimechoka na sitaki kuishi tena, hata ukinipa second chance sitafanya. Mungu akaelewa huyu amechoka, na akasema sasa, nenda kampake mafuta Hazaeli, nenda kampake mafuta Elisha, amen, nenda kampake mafuta Jehu, maana naona umechoka. Haleluya! Wito ni wa neema, tangaza msimamo, weka hesabu yako sawasawa ili usichoke njiani. Daudi akawa na wanaume 600. They are pursuing the enemy to recover what they had looted from Ziklag. Lakini wakivuka kijito, wanaume 200 wakachoka, wanaume 200 wakawa wanazimia, wakamwambia Daudi, hatuwezi vuka kijito. Daudi akawatia moyo, akawaambia, ndugu zangu, msije mkavunja wengine moyo, jitieni moyo tuvuke. Wakamwambia 200 walikuwa wanataka kuvunja moyo wa watu 400 ambao wamefahamu na Daudi kwamba lazima warejeshe mali ambayo imeibiwa na Waamaleki. Watu 200, viongozi 200 wamechoka, wanazimia, wakamwambia Daudi, we are not crossing over. Even if you do, we are not crossing over. Sasa walikuwa wanataka kuvunja ile bidii ambayo hao 400 walikuwa nayo. Walikuwa wanataka kuharibu moyo ule ambao Daudi alikuwa nao na watu 400 ili wasirejeshe mali ambayo imeibiwa na Waamaleki. Lakini Daudi akajipa moyo. Naomba ukajipe moyo. Naomba 200 watakuvunja moyo. Jipe moyo katika Bwana na utafaulu. Nasema utafaulu. Bwana asifiwe. Paulo anahesabu kila ambacho alipitia. Anahesabu, anasema mara tatu nalichapa. Anahesabu gerezani nalifungwa. Anahesabu kama ni njaa nimesikia njaa, kama ni kutembea uchi nimetembea, kama ni kupungukiwa nimepungukiwa. Haleluya! Anahesabu gharama, anahesabu gharama. Kuimba kwaya kuko na gharama. Hautaamka tu asubuhi Jumapili tunakuja kuimba, kuna gharama yake. Haleluya. Uongozi uko na gharama yake. Haleluya. Jamii iko na gharama yake. Biashara iko na gharama yake. Tangaza msimamo ili ukaweze kufaulu. Haleluya. Nani anabarikiwa leo? Mimi nabarikiwa. Nenda tu ukaweke hesabu vizuri. Haleluya. Ndio ondoke kwa kulalamika na kuvunjika moyo na kuuliza maswali, maana umeweka hesabu yako sawa. Haleluya. Umeweka hesabu yako sawa na unamwamini Mungu, unaamini kwamba Mungu atakuwezesha, Mungu atakufikisha. Amen. Bwana atusaidie. Mimi naomba Bwana atusaidie. Naomba Bwana atupe nguvu. Nasema naomba Bwana atupe nguvu. Wacha nikusomee mstari wa kukutia nguvu. Genesis 25 verse 5. Genesis 25 verse 5. Kwa sababu umetangaza msimamo, Genesis 25 verse 5. Ni yako, ikawe ni yako. Genesis 25 verse 5. Ikawe ni yako. Ikawe ni yako. Abraham gave all he had to Isaac. Hivyo tu. Abraham gave all he had to Isaac. Si mtu atangaze msimamo leo na Mungu ampe vyote vya ufalme. Haleluya. Na Mungu ampe vyote, na Mungu akupe vyote vya ufalme. Abraham gave all to Isaac. Gave it all. Gave it all. Gave it all. All to Isaac. Gave it all. All to my son. I give you my inheritance. I give you, I give you my inheritance. Wewe ni mrithi wa Bwana. Wewe ni mrithi pamoja na Bwana. Bwana akupe vyote vile ambavyo ni vyako. Nasema Bwana akupe vyote vile ambavyo ni vyako, vile ambavyo ni vya jamii yako. Bwana akupe, Bwana akupe vyote vile ambavyo ni vya nyumba yako. Bwana anaenda kupa. Nasema Bwana anaenda kupa vyote ambavyo ni vyako mwaka huu. Amen. He gave up. And you are going to receive all. I said you are going to receive all. Simama kwa miguu yako. Amen. Yesu akaambia mitume kwamba nimeona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni, na kuna vitu ambavyo vimesimama kinyume na wewe, na kwa sababu umetangaza msimamo, vinaenda kuanguka kama umeme.
Vinaondoka kama umeme, vinaanguka kama umeme. Na ni leo, siku ya leo, maana Bwana ameiandaa, ukaingie katika ukombozi wako, ukaingie katika uhuru wako, ukaingie katika afya yako, ukaingie katika baraka zako. Inua mikono yako juu. Oh, kuna vitu vianguke leo. Tumeondoka kwa usiku mrefu, tumeondoka kwa usiku mrefu, tumekaa sana, tulikuwa tumekaa sana kwa usiku mrefu, lakini Bwana ametujalia neema na tumeondoka, na kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka vile ambavyo alikuwa ameshikilia asubuhi yetu kupambazuka, vinaanguka kama umeme, vimeshikilia jamii yako, vimeshikilia biashara, vimeshikilia afya yako, vinaanguka kama umeme. Oh my God. Inua sauti yako, mwambie Bwana. Oh.